Kumpoteza baba yangu kipenzi, moyo wangu unaniuma sana.
Kwani nimevumilia vya kutosha kiukweli mama yangu.
Msikilizaji, ni sehemu ya 5 ya simulizi hii ya Njia ya Kuzimu. Jina langu naitwa Sumai Salum, ni simulizi yake Zuberi Maruma. Lakini pia subscribe channel yetu ya SimuliziClub. Unaweza kutufollow kule Instagram, lakini Facebook pia tunapatikana kwa jina hilo hilo la SimuliziClub. Karibu leo katika sehemu ya 5 ya simulizi hii. Lakini jana tu sehemu ya 4 nikikukumbusha kwa ufupi tuliishia hapa. Asanteni wanakizungu kwa kuwa nami katika majonzi haya makuu. Kama alivyosema kitwana wetu Bi Mwadawa, tumeingiwa katika vita ya malkia ya kuhakikisha anakuwa katika himaya hii. Nadhani nafasi ya kupata malkia katika himaya yetu sisi si kazi nyepesi, na yapaswa tutumie nguvu zetu hasa. Irene ni mwanangu, namjua fika, yupo sana kiimani na lazima tuipindue kwanza imani yake ili tufanikishe. Hii narudia tena wanakizungu, ili tupate heshima katika himaya yetu ya kuwa na malkia wa wachawi wote ulimwenguni, ni lazima Irene akubali kushirikiana nasi. Tutumie nguvu zetu zote tufanikishe hili. Kwa sasa kakimbilia mjini, tutamfuata huko huko, tuyafanye maisha yake yawe ya shida, tabu na mateso. Tumjaze mikosi, misukosuko mpaka akubali kurudi huku kwao na kuungana nasi. Sawa? Kizungu vinza nzai nzai. Kingine wana kizungu, ili kazi yetu iwe rahisi zaidi, ni lazima tutoe sadaka. Miguno ikatawala. Wengi walishtuka pasi na kujua ni sadaka gani ilotajwa. Neno sadaka walijua tu ni damu na nyama ya binadamu. Je, ni yupi sasa? Yupi angekubali kutoa mtoto wake kipindi ambacho si chake? Na siku hii ya leo tuendelee hapa. Itakuwa hivyo, lazima tutoe sadaka. Kicheko kikasikika na Bi Selina akazidi kusisitiza. Wote wakakaa mkao wa kula kumsikiliza ni sadaka ipi ingetajwa. Bi Selina akaendelea, je, ni sadaka gani ingetajwa msikilizaji? Wote wakakaa mkao wa kula kumsikiliza ni sadaka ipi ingetajwa. Basi Bi Selina akaendelea, na sadaka yenyewe ni ya huyo alomfumbua Irene na kumaliza siri zetu. Wachawi wale wakahema kwa kupata ahueni. Lazima usiku wa leo tumle nyama. Kizungu vinza nzai nzai, kizungu vinza nzai nzai. Okay, asanteni wana kizungu. Leo usiku mimi pamoja na wenzangu Bicha usiku na Bimwadawa tutaenda katika nyumba yake tuivute roho yake tukisaidiwa na Bakas. Bakas ni jini mbaya atawalaye siku ya Jumamosi. Mchawi kabla ya kumchukua mtu msukule hufanya mkataba maalum na jini huyo ili amsaidie katika kazi hiyo, na kuna sadaka maalum ambayo hutoa kumlipa huyo jini kama malipo ya kazi yake. Kizungu vinza nzai nzai. Asanteni sana, ni wakati wa kwenda kuanza kazi, na sasa hivi ni saa 7:05. Saa 9 tuonaneni tena hapa. Huyo kiumbe tayari atakuwa katika mikono yetu. Viumbe vyote vikatoweka. Ilikuwa ni mida ya saa 8 usiku katika nyumba alokuwa akiishi Chris. Ghafla nje ya nyumba ile wakatokea wale wachawi watatu. Walirudi kinyumenyume mpaka wakaingia katika mlango na kuingia ndani ya nyumba ile. Ghafla wakatoweka na kutokea ndani ya kile chumba alichokuwa amelala Chris. Bi Selina akaweka mdomo wake katika tundu la mlango na kuwa kama anavuta kitu. Pale kitandani Chris akawa akihangaika. Ghafla akatoa mdomo wake katika kitundu kile na kupuliza chupa aloishika na kuifungua. Tayari alishaiteka roho ya kijana yule. Wote wakaachia kicheko na kutoweka. Kwa kuwa muda ulikuwa umeshaenda, wakarudi eneo lao la Mbuyuni ambapo walikuwa wenzao pia tayari wameshawasili. Kila mmoja alikuwa na kifurushi chake.
Mwingine alikuwa na mtoto mchanga, mwingine mkono wa maiti, mwingine mguu, mwingine kalio moja, ili mradi tu kila mmoja alibeba kitu. Wakasalimiana salamu zao. Wanachama wale wakaitikia kwa furaha. Bi Selina akaendelea, tunamshukuru Waluvaa, amefanikiwa kuichukua nafsi ya yule mpumbavu pasi na mtihani wowote, japo wengi tulitegemea kwa kuwa babu yake ni mganga lingetuia vigumu, ila haikuwa hivyo. Sijui ndo mganga jigangi au vipi, lakini kwanza nyumba ile haina zindiko, hivyo tumeingia kirahisi na kufanya yetu. Hivyo kesho kutwa Jumamosi ndo siku ya kufanya kitoweo. Kizungu uvinza nzae nzae. Baada ya maneno yale, wakaendelea na shughuli zao za kawaida, ikiwemo kila mmoja na kula kile kifurushi alichokuwa amekuja nacho. Alifumbua macho yake na kupokelewa na maumivu makali ya kichwa. Kulikuwa tayari kumepambazuka. Akajiinua taratibu toka pale kitandani. Alihisi mwili wake ni mzito, akachukua maji katika ndoo, lengo akaoshe kile kichwa na kupunguza maumivu. Kwa maumivu yale yale, hata shule msikilizaji siku hiyo akupanga kwenda. Chris akiwa na ile ndoo ya maji, kabla hajafika bafuni, ghafla kizunguzungu kikali kikamshika, akadondoka vibaya chini na kutulia pale pale. Ulikuwa ni mshtuko kwa wazazi wake, lakini hakukuwa na jinsi, kwani waliamini alipangalo Mungu binadamu hawezi kulipangua. Kwa kuwa kijana yule hakuwa na ndugu wa mbali sana, mipango ya mazishi haraka sana ilianza, na siku ile iliyofuata Jumamosi akazikwa katika eneo la pale nyumbani. Msikilizaji, ilikuwa ni usiku wa manane wa siku ya kuamkia Jumamosi. Eneo lile la makaburi wakazuka viumbe wawili. Mmoja alikuwa ni Bi Selina alokuwa akavaa shuka jekundu na usoni alijichola, mkononi alikuwa akashika usinga. Pembeni yake alikuwepo mbabu alokuwa na wastani wa miaka 50 mpaka 55 hivi, alojaliwa kuwa na ndevu nyeupe nyingi sana, lakini pia mvi zilimpendezesha kichwa chake. Mzee huyu alijulikana kama Bakas, jini lililotumika kufufua wafu na misukule iliyochukuliwa kishirikina. Lengo la kuwa pale ni kuchukua ule mwili msukule ambao kabla hawajaugeuza sadaka ya kuhalalisha vita na malkia wao mtarajiwa Aileen. Bakas alikuwa upande wa kichwani kwa maiti alipoelekezewa, na Bi Selina akakaa upande wa miguuni. Kila mmoja wao akaanza kufanya uchawi wake. Selina alisugua makalio yake katika ardhi pale alipokalia, huku akisema kwa sauti ndogo, akinuizia kwa kurudia rudia, moto tombo muvi. Maana yake ni kwamba aliye ndani ya kaburi ni wangu. Morto tombo mivi, moto tombo mivi. Bakasi alinuizia vitu visivyoeleweka huku akinyunyuzia majani mkakasian, yani acacia. Ghafla shoti zikatoka katika macho yake na kuliendea kaburi lile. Ghafla mwili wa Chris ukaja juu ya kaburi ukiwa umelala vile vile. Bakasi akamwangalia Selina kwa tabasamu. Selina akarudisha tabasamu lile. Ghafla wote wakageuka, Selina na Bakasi, na kugusanisha makalio yao, wakatoweka. Walikuja kutokea nyumbani ambapo Bi Selina alimrudishia kijana yule roho yake aliyoiweka ndani ya chupa, akamnywesha dawa kali ya kumzuzua. Baada ya hapo akamfunga kamba akisubiri mida ya kafara ifike amtoe. Chris alikuwa ni kama mbuzi aliyosubiria muda wake achinjwe, na masaa yakazidi kukatika. Hatimaye muda ule wa kutoa sadaka ukawadia, ambapo kama ilivyokuwa kwa mwanaye Bi Selina alimsogelea akiwa na kisu chake kile na kumchuna ngozi ya kichwa mpaka akaukuta ubongo aloula yeye na viongozi wenzake. Kisha damu iliyokuwepo maeneo yale akaimina katika kikombe na kwenda kunyunyuzia katika mvule ule. Msikilizaji, kwa nini? Kwa lengo tu la kutoa sadaka kwa Waluvaa au Lusifa. Baada ya hapo akawapa ishara kundi lile la wachawi walionyanyua juu juu ule mwili. Wakafika katika kichaka kimoja, wakaushusha ule mwili, wakawa wameuzunguka vile vile, wakashikana mikono na kuanza sala zao. Walipohitimisha wakajiteua mtu mmoja kazi ya kuchalanga chalanga ule mwili, wakakatakata mapande mapande ya nyama yaliyozungushwa katika mifurushi ya vitambaa vyeusi. Kwa kuwa pale hapakuwa na moto, Kila mmoja aliondoka na ile nyama kwa ajili ya kwenda kupika kwake kwa alohitaji, na wengine pia waliweza kula akiwa au ile nyama ikiwa mbichi mbichi. Sasa kilichobakia ni kimoja tu, vita vya kupambana na malkia wao Irene. Ilikuwa ni usiku wa manane, kila mmoja alikuwa katika usingizi mzito katika chumba kile. Ndani walikuwemo wasichana watatu, Irene alikuwa ni mmoja wao. Wakiwa wamelala, ghafla Irene akafumbua macho yake baada ya kusikia kama jina lake likiitwa. Alipofumbua tu kushtuka, akasikia mlango ukigongwa kwa nguvu. Irene, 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 fungua mwanangu, Irene fungua. Ilikuwa ni sauti ya mama yake Irene. Alizidi kutetemeka binti huyo. Akakaa kitako kitandani pale. Ghafla mama yake akatokea katikati ya chumba akiwa akashika kibuyu kilichozungushiwa shanga nyeusi na nyekundu. Kibuyu kile alichokabidhiwa akakikataa. Mama yake alikuwa amejifunga kaniki nyeusi, usoni alikuwa amejichorachora. Irene alitingisha kichwa ishara ya kukataa wito ule. Mama yake akatabasamu. Ghafla bila idhini yake alishangaa mwili wake ukianza kunyanyuka wenyewe. Nifate mwanangu, mama yake akamwambia huku akigeuka nyuma. Irene akawa anamfuata. Wakafika mpaka katika pembe ya chumba kile, wote pamoja wakatoweka. Walikuja kutokea katikati ya poli katika mti wa yule mbuyu mkubwa. Watu ambao walikuwa maeneo yale wote walivaa nguo nyeusi na kucheza kichawi. Irene hakuelewa kitu, alibaki akishangaa huku akitetemeka. Mama yake alimshika mkono, huku naye alicheza kwa bashasha. Kizungu vinzanzai, kizungu vinzanzai. Asanteni wana kizungu kwa kuwa pamoja tena katika usiku huu. Usiku huu wa leo ukiwa ni usiku mtakatifu, kwa kuwa Bi Selina kafanikiwa kutuletea malkia wetu kirahisi tu. Yule mama alitamka baada ya kimya kutawala maeneo yale. Wachawi wote wakashangilia, msikilizaji. Bi Mwadawa akaendelea, lakini pamoja na yote hayo, mkuu mzimu wa mizimu wa Ruvaa akakasirika. Ajali ya msababishi, kafara mtoi, ugumba wanawake amwapi, amlogi kama mwanzo mlivyokuwa mnafanya. Kwa nini? Wachawi wote wakabaki kimya. Bi Mwadawa akaendelea, nahitaji kazi, kazi iendelee. Na siku zijazo kuna safari ya kwenda kuzimu kuongeza mafunzo kwa ambao pia watakuwa ni wachawi hodari kati yetu. Ni juu yetu kufanya kazi kwa bidii. Wachawi wakashangilia baada ya mkuu wao kusema vile. Mkuu wao akaoneshea usinga ishara ya kuwatuliza. Wakatulia, akaendelea. Sasa ningependa kumkaribisha Bi Selina tutambulishie mgeni. Bi Selina akamshika mkono Irene mpaka katikati ya duara. Palikuwa na kusanyiko la watu, msikilizaji. Kizungu zinganzai, akatamka kwa ukali. Wachawi wote pia wakamwitikia Bi Selina, na yeye akarudia, na wale pia wakarudia. Taratibu Bi Selina akasogelea kile kibuyu ambacho mara nyingi hujaribu kumpa mwanaye bila mafanikio na kukinyanyua. Wakati huu kilikuwa kinafoka moshi na kumwelekezea Irene. Angekipokea tu ingekuwa ni maana akakubali agano. Naye bila kujielewa, maskini Irene akanyosha mkono tayari kukipokea, pasi na kujua ndo anaingia rasmi katika utawala wa kishetani. Ile yule binti anataka kukipokea tu, ghafla shoti ya umeme ikapiga katika mikono yake, akakiachia, akasindikizwa na yowe kali. Ghafla akazinduka, kumbe ilikuwa ndotoni. Kitendo cha kushtuka, akapokelewa na milio ya paka walokuwa. Msikilizaji, nini kimeendelea hapa? Je, ni kweli Irene amepokea kile kibuyu? Lakini zile kelele ni za nini? Ile shoti kama ya umeme ni ya nini? Nani kasababisha? Haya, hii ni sehemu ya 5. Tukutane sehemu ya 6 siku ya kesho. Simulizi inaitwa Njia ya Kuzimu, imetungwa na Zuberi Maruma. Nawe pia umepata kuisikiliza kupitia chaneli yetu ya SimuliziClub. Msimulizi wako ni mimi Sumai Salum. Asante sana kwa kuwa nami sehemu hii ya 5. Tukutane tena sehemu ya 6. Mungu akubariki.